Nikupongeze uliyepata nafasi ya kuwepo mahali hapa, kwa sababu ninapotafakari ninaona ni neema ya ajabu wewe kuwepo hapa leo usikie hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Jipongeze mwenyewe, mwambie asante Yesu, kwa sababu neno hili ulikuwa umekusudia nilipokee mimi linisaidie, si ndio? Tunaishi kwa neno, hatuishi kwa akili zetu. Kama tunaishi kwa neno, lazima kila kitu kipite kwa nini? Kwa neno, ndio mambo yaende. Naomba wale wanaoandika tuende tukaangalie somo hili. Somo hili nitalitolea ufafanuzi kwamba namshangaa Mungu kwa maajabu alionayo. Jana nilikuwa pale sebuleni baada ya ile mvua, kwanza kuona kwamba ile mvua imeharibu, kana kwamba niliona kama imeharibu mkutano, lakini baada ya muda yani nikarejeshwa haraka haraka. Mungu huwa haharibu chochote, yote ya kwake ni sawa. Kwa hiyo nikaona mvua ni ya muhimu, niende ndani nikatulie. Wakati nimetulia pale sebuleni, ninatafakari ile jioni kabisa, ninajiuliza, ghafla nikashangaa naletewa kitu hivi, imani unaielewa? Nikasikia neno linasema hivyo, hivi imani unaielewa? Nikaanza kutafakari imani maana yake nini? Kwani imani imefanyaje? Niko tu pale sebuleni natafakari, kwani imani imefanyaje? Wakati natafakari imani imefanyaje, nashangaa ghafla simu ikalia. Baba ananiambia kesho utasimama kuhubiri. Nikasema kwani hii maana ya imani itakuwaje? Inakuwa yani hapo hapo nikapata taarifa kwamba ninataka ukafundishe kuhusu imani. Nikasema kumbe ndio maana nilikuwa natafakari imani. Mbona kuna kitu kinaimba imani? Imani ndio nini? Baadaye aliposema mzee kwamba kesho natakiwa kusimama, hata sikuweza hata kujibu lolote. Nilichojibu ni kumwambia sawa baba. Nilijibu tu hivyo. Yaani ilikuwa ni kwamba kesho ukahubiri, na mimi nikasema sawa baba. Ila saa hiyo nikakata simu nikaanza kutafakari. Ndipo nikaanza sasa kuelezwa na huyo mzee wa siku kwamba maana ya kutafakari imani, ninataka ukafundishe imani kwa watu wangu, hata wewe pia nikufundishe kuhusu imani. Wakati ule nazungusha imani, sasa nafanyaje kuhusu imani? Kwani Mungu imani inakuaje? Baadaye ndo nikaanza kuletewa maandiko nikiwa nimekaa pale sebuleni. Yaani ninatafakari, naanza kuambiwa kuna wanafunzi waliomba kuongezewa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajiuliza hilo andiko limeandikwa wapi? Maana sasa naanza tu kupewa hapo, wapi sasa pameandikwa? Haleluya. Wakati naambiwa kwamba imani, wanafunzi waliomba kuongezewa imani, nikauliza kwani imani yangu imepungua? Yaani yakaanza kama tunajadiliana na mtu. Nikaambiwa yamkini watoto wangu walioko kule wana imani, lakini unahitaji kuongeza imani, na hata wewe pia imani ulionayo bado hujafika. Maana mimi ni Mungu nitendaye makubwa zaidi ya imani ulionayo leo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujifunza na kuomba kuongezewa nini? Imani. Ukiongeza, nikaanza kuchunguza kwamba kwani imani tukiongezewa tunafanyaje? Yakaanza maandiko kutiririka. Baadaye ndio nikaanza kufuatilia Biblia. Bila shaka nilitaka nipite njia za mkato haraka haraka. Nikampigia simu mtu fulani nikamuuliza, hivi wewe andiko fulani kweli limeandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia tujitahidi kuzisoma. Kuna watu hawasomi Biblia. Haleluya. Kama usomi Biblia hayo sasa ukitokewa na ule ujumbe unaenda kutafuta wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kusoma Biblia. Somo, niende kwenye somo. Somo linasema kwamba kumuomba Yesu atuongezee imani ili tufanye mambo makubwa zaidi. Hebu andika hivyo. Tumuombe Mungu atuongezee imani ili tufanye mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajiona kama nina imani, na nilichunguza sana nikawa nauliza, kwa nini naambiwa kufundisha imani? Je, watu waliomo kanisani hawana imani? Hapana, watu wana imani. Mtu anapoanza tu kwamba mimi nampata Yesu, hiyo si ameamini kile kilichohubiriwa mbele yake na tayari akaamua kuchukua hatua. Si ni imani hiyo?
Huwezi kuamua kwenda kuokoka hujajenga imani ndani ya moyo wako. Umeanza kusikia, uliposikia ukajenga imani kwamba hivi kweli hiki kilichozungumzwa, hebu na mimi nishike imani hii nianze kuambatana nayo. Ndio maana kuna neno moja linasema huyu ana imani fulani. Kwa nini watu wanasema huyu ana imani fulani? Mwingine ana imani za kishirikina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini inasema kwamba kuna mwingine ana imani za kishirikina, mwingine ana imani ya ameokoka? Si kuna aina mbili tunasema. Mwingine ana imani za mataifa, yani za watu walioko wapi? Nje. Lakini kwa wewe uliyeokoka, tayari ulipo tu amua kwamba nimeokoka, tayari imani yako ilianzia pale. Ina maana uwepo wako mahali hapa tayari una imani. Mpigie Yesu makofi, kwa sababu tayari una imani. Lakini je, unahitaji uwe na imani hiyo hiyo tu? Hapana, tunahitaji kwenda juu zaidi, na hata mbinguni tutafika. Kwa nini? Kwa imani. Kuna mtu hapa anaweza akasimama akatuambia palivyo mbinguni? Yupo? Na kama tunaenda mbinguni kwa imani, je, imani yangu kama ni ndogo, Yesu akirudi leo ninaenda? Sitaenda, kwa sababu imani yangu ni ndogo. Kwa maana hiyo, kuwa na imani ndogo, nikaanza kujiuliza, kwani maana yake nini? Ina maana unaamini kidogo, yaani unaamini vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, naamini kuokoka, basi nimeokoka, ukaendelea kutembelea humo humo kwamba nimeokoka tayari mimi. Yaani hautafakari kwamba sasa tayari nimeokoka, ninatakiwa nifanye nini? Ina maana unatakiwa uendelee kulisoma neno la Mungu, liendelee kukupeleka zaidi na zaidi zaidi na zaidi, na unashangaa unaanza kufanya mambo makubwa ambayo yanashangaza ulimwengu huu. Kwa sababu ya nini? Ya imani yako imekuwa kubwa. Sasa je, tulizike kuwa na imani hii ndogo? Na wakati maandiko yapo yanatueleza kwamba tutakapomuomba Mungu kutuongezea imani, mpendwa, imani huwezi ukajiongezea mwenyewe. Hauwezi ukajiongezea mwenyewe. Imani utajiongezea wakati utakapolisoma neno la Mungu na kumuomba Yesu afanyeje? Akuongeze imani. Yesu atakapokuongeza imani ndipo utakapotokezea kwa ujasiri. Wapendwa, kuna wakati mwingine mimi kabla sijasoma maandiko, kuna wakati mwingine huwa natafakari hivi, ilifikaje? Mtu anapita tu hivi, hiki kimvuli tu kinafanya maajabu. Kwa nini? Yaani mwili wote ulishafunikwa nguvu ya imani. Ina maana wengine, yaani ukisonga tu hivi. Kwa nini nafika wakati mwingine mtu anafanya tu hivi? Yaani kile kinachotoka moyoni, sio mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sio mkono. Kinachotoka moyoni mwako unacho, mtu anasema pokea. Kwa nini anaposema pokea, kweli unapokea? Na wewe ukiwa umejiandaa, si ndio? Anaposema pokea, pokea kubarikiwa, pokea kuokolewa, pokea. Yaani unajikuta unapokea, lakini wengine wanapokea hewa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapokea nini? Hewa. Sasa kama imani unayo, umeongezewa. Hebu naomba tuende kwenye maandiko, nisiongee sana, tusome maandiko. Wenzetu ambao walishtuka wakaanza kujihoji na kujiuliza, kwa hali hii sisi hatujakamilika, kumbe bado. Hebu tusome Luka 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Tuangalie hawa wenzetu.
Luka sura ya 17 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 6. Nitasoma.
Amen.
Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani.
Amen.
Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngewaambia mkuyu huu ng'ooka ukapande baharini, nao ungewatii.
Amen. Amina. Haleluya. Ndipo wenzetu waliposhtuka wakaona kwamba kumbe sisi hapa tulipo imani yetu bado Haijafanyaje? Haijafika mahali ambapo tunatakiwa. Kwa hiyo sisi tuliookoka, kumbe tutajikuta tunahangaika mambo mengi, kwa sababu imani tunayo, lakini imani yetu inaamini vitu vidogo vidogo. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mtu likatendeka hata kwa ndugu yake jambo kubwa. Mimi hiyo huwa hainibabaishi kwa sababu na yule mtu huwa simlaumu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa hainitishi na wala huwa simlaumu mtu kwa sababu imani yake ndio iko wapi? Pale. Maana unaweza ukashangaa mambo makubwa, wewe ukashangaa mtu akaombewa kwamba anataka mtoto, wiki moja akapata nini? Mtoto. Na akasimama hapa akashuhudia, jamani, mwaka wa jana niliwekewa mikono hapa, lakini mimi nitoa ushuhuda kidogo. Kuna mtu tulikuwa marafiki, siku moja tukasikia Moses Kulola yuko wapi? Ushirombo. Wakati Moses Kulola yuko Ushirombo, wakasema yani akikuwekea tu mkono tayari unabeba mimba. Yaani mimi ndo nikamwambia rafiki, hata nauli nitakulipia, twende wote, twende tukaombewe. Tukawa tumeenda kweli kuombewa. Wakati tumeenda kule, tulipofika kweli kabisa mkutano tukaukuta na tukaombewa. Cha ajabu tulipofika nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Mwenzangu nilikaa kama siku chache, miezi mitatu, akaniambia ana ujauzito, mimi sina. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi nilikuwa wa kwanza kumwambia twende wapi? Twende tukaombewe. Kwa nini mwenzangu alipokea, mimi sikupokea? Wapendwa, hakuna kitu kilichoniuma kama kile. Nilianza kujichunguza kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka nikaanza kuyachunguza na maneno ninayoongeaga. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuchunguza mpaka na maneno, hivi kosa langu ni lipi? Lakini nilichokuja kukigundua ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu kila mtu aliyekuwa anamponya alimwambia imani yako, imani yako. Yaani Yesu akasema imani yako ndio imefanyaje? Na ndio maana unaweza ukashangaa kweli, mimi nilishangaa sana kwamba hivi mbona mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumshirikisha, lakini imekuwaje? Wapendwa, baada ya kugundua pale nikaanza kuona kwamba kumbe mimi nimepungua. Kwa nini mwenzangu amejibiwa halafu na tulikuwa wote na usiku tunashirikishana tunaomboleza wote? Tatizo ni nini? Tatizo nilikuwa nikimaliza naanza kufikiri, hivi kweli nitabeba mimba kweli? Naanza kujiuliza mwenyewe, yaani ile ukiri wangu wa kwamba tayari mimi ni mjamzito. Mwenzangu kumbe alijenga nini? Imani. Sasa baada ya pale mimi ndipo nikaanza vurugu. Washirika waliopo hapa wale wa zamani wanaelewa, baada ya kugundua mimi nimepungua nini? Imani. Wapendwa, nilijenga imani za vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Ukiwa na imani za vurugu wanaweza wakakushangaa watu, kwa sababu nilianza kujenga imani tangu siku hiyo. Nikasema Mungu nakuamini na mimi utanipa tu, kwa sababu utanipa. Kuanzia leo naanza kujenga imani. Wapendwa, nilianza maombi ya kuongezewa imani na kuanza kupenda. Nikaanza kununua nguo za mtoto za gharama kubwa, kwamba lazima nifanyeje? Nipate mtoto, lazima. Yaani nikaanza kuipandisha imani mimi mwenyewe. Kwa hiyo inakupasa kumbe upandishe imani kwa kumuomba nani? Mungu akuongezee nini? Imani. Unapokuwa na imani, hata kile unachokifanya hautaogopa, kwa sababu una imani nacho. Na kama kweli tunaenda mbinguni, si hautaogopa, kwa sababu wewe ni wa wapi? Wa mbinguni. Sasa kama ni wa mbinguni, ndio maana unaweza ukashangaa, mbona fulani haogopagi? Yaani anasema hapa duniani mimi vyovyote vile sio mkaaji, mimi ni mpitaji, na kama imani yangu ni mpitaji, wenyeji wangu huko mbinguni. Kwa hiyo nitatembea kifua mbele, kwa sababu ninaelewa wenyeji wangu ni wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hapo nilipo sitaogopa chochote, kwa sababu imani yangu. Lakini unaweza ukashangaa kama imani inasuasua mbinguni, ndio maana kutetereka, kufanyaje, yaani unakuwa unatetereka. Lakini kama umemwomba Mungu akakuongezea imani, tutafanya makubwa zaidi ya watu wa